Mkoa wa Arusha ni mkoa wa utalii. Mkoa wa Arusha pamoja na kanda nzima ya kaskazini unachangia karibuni 80% ya mapato yote yanayopatikana na utalii. Lakini utalii kwa ujumla wake unachangia 25% ya fedha zote za kigeni ambazo zinaingia kwenye nchi yetu. Utalii pia unachangia 17.5% ya pato lote la taifa linaloingia katika nchi hii. Kwa hiyo ni sekta muhimu, ni sekta nyeti sana. Ni sekta ambayo inategemea dunia ili iweze kwenda, kwa sababu ni sekta ambayo inategemea wageni kutoka nje ya nchi waweze kusafiri na kuja kwenye nchi yetu. Kwa kipindi hiki cha changamoto ya ugonjwa huu wa corona, ugonjwa ambao umesumbua dunia nzima, ulipelekea mashirika mengi ya ndege duniani kusitisha safari zake. Na kitendo cha kusitisha safari kimechangia wageni kutokuja kwenye nchi yetu ya Tanzania, kwenye mkoa wetu wa Arusha na hata pia na maeneo mengine mbalimbali ya dunia. Lakini tumefurahi kuona hivi karibuni, baada ya kuangalia taarifa mbalimbali, tumeona sasa mashirika mbalimbali ya ndege duniani yanafikiria kurejesha safari zake. Shirika la ndege kama la KLM ambalo lilikuwa linashuka kwenye uwanja wetu wa ndege wa kimataifa wa KIA, shirika kama la Emirates yanafikiria kuanza safari zake kuanzia mwezi wa 6. Na sisi kama mkoa tumepata bahati kwa sababu utalii wetu una vipindi mbalimbali. Una kipindi cha low season na una kipindi cha high season. Kipindi cha low season kinaanza mwezi wa 4 mpaka wa 5. Na kwa bahati mbaya hicho kipindi ndio kimekumbwa sasa na changamoto ya janga hili la corona. Miaka yote ya utalii, kipindi cha low season, ziko baadhi ya hoteli ambazo zilikuwa zinafunga, yako baadhi ya magari ambayo yalikuwa yanaacha shughuli zake, maana watalii ni wachache au hakuna kabisa, inakuwa ni ngumu sasa kuwapeleka mbugani. Kwa hiyo baadhi ya wamiliki wa magari waliamua kusimamisha magari yao, na baadhi ya wamiliki wa hoteli wamekuwa miaka yote wanafunga baadhi ya loji zao, hasa zile ambazo ziko mbugani. Lakini tumefurahi kuona kwamba kuanzia mwezi wa 6, kipindi ambacho tunaanza kwenda sasa kwenye high season, kwa sababu high season inaanzia mwezi wa 6, wakati mwingine inakwenda mpaka mwezi wa 10. Ni kipindi ambacho dunia inafikiria kufunguka tena. Ni kipindi ambacho ndege mbalimbali duniani zinafikiria kuanza tena safari yake. Kwa sisi mkoa wa Arusha kama kitovu cha utalii, tumeona sasa tuanze mikakati, tukae na wadau mbalimbali wa sekta ya utalii, tukae na wataalamu wa masuala ya utalii na masuala ya uchumi ndani ya mkoa wetu, tuanze kujadiliana kuona namna gani nzuri zaidi ya kuanza kujipanga upya ili tuanze kunufaika na kipindi cha high season. Kwa sababu tunaamini kwa kufanya hivyo tutafungua fursa za biashara, hoteli zetu zitaendelea kuwa live, magari ya utalii mbalimbali yataendelea kutumika, na tunafahamu magari ya utalii yakitumika maana yake kwamba kuna dereva pale atapata ajira, kuna mpishi atapata ajira kwenye gari la utalii, lakini gari ya utalii pia itakwenda Shell itaweka mafuta, mwana Shell atauza mafuta. Gari ya utalii pia itakapohitaji service itafanyiwa service, wenye garage pia watapata chochote. Kwa hiyo utalii ukifunguka, manake uchumi umefunguka, manake Watanzania wa mkoa wa Arusha watapata fursa ya kuweza kuendelea na maisha yao. Tunafurahi kuona kwamba serikali yetu ya awamu ya 5 chini ya Daktari John Pombe Joseph Magufuli imechukua hatua kadhaa za kuhakikisha kwamba tunapambana na ugonjwa huu wa corona. Tumehakikisha kwamba nchi imeendelea kuwa salama, nchi imeendelea kuwa tulivu, watumishi mbalimbali wa umma wameendelea kulipwa mishahara yao, na tumeona mfano nchi jirani kama ya Kenya, mara baada ya kutokea ugonjwa huu wa corona walipata taharuki, hata wakaamua kukata mishahara ya baadhi ya watumishi. Lakini sisi nchi yetu kupitia rais wetu Daktari John Pombe Joseph Magufuli haijafikia hatua hiyo. Watumishi wote bado wanalipwa mishahara ile ile, pamoja na dunia nzima kuyumba na changamoto hii ya ugonjwa wa corona. Sisi mkoa wa Arusha tumeona ni wakati sasa wa kukaa chini na kuweka mikakati na wadau wetu wa utalii kuhakikisha kwamba tunakwenda kushirikiana na dunia kufungua upya sekta hii ya utalii, hasa kipindi hiki ambacho tunakwenda kuanza kipindi cha high season. Na tumejipanga kwamba tutapeleka wazo serikalini kwenye ngazi za juu kuhakikisha kwamba kile kipengele ambacho kilitolewa kipindi ambacho hali ya ugonjwa wa corona ilikuwa ni tete sana, kwamba mtu yeyote anayekuja kwenye nchi yetu ya Tanzania na hasa kwa mkoa wetu wa Arusha lazima akae 14 days Quarantine mandatory. Kwa tumesema tutashauri mamlaka zetu za juu iangalie uwezekano wa kukiwaive au kukiondoa kipengele hicho, hasa wakati ule ambapo high season inaanza, kwa sababu tunaamini kwamba kipengele hicho kikiendelea kubaki kipindi ambacho kama mkoa, kama taifa tumefuata masharti yote ya kujilinda na kujikinga na mkoa huu na ugonjwa huu wa corona, lakini kipindi ambacho wizara yetu ya afya imetoa maelekezo mahususi ya namna gani tupambane na kujilinda na kujikinga na ugonjwa huu, kipengele hicho kikiendelea kubaki kinaweza kikawakatisha tamaa baadhi ya watalii wetu. Maana mtalii atafikiria nimesave fedha zangu, nataka kwenda Afrika, hasa nataka kwenda Tanzania kwenda kuenjoy, lakini akikumbuka kwamba nikifika Tanzania kwanza nikishuka airport nitakaa sehemu kwanza kama quarantine kwa siku 14, alafu baadaye ndo niruhusiwe sasa kwenda kuangalia kama ni mbuga au kwenda kwenye mlima wa Kilimanjaro. Tunaona kama inaweza ikakatisha tamaa kidogo. Kwa tumejipanga kama mkoa wa Arusha kupeleka maombi rasmi serikalini kwenye ngazi za juu ili kuhakikisha kwamba hicho kipengele kinaangaliwa upya, hasa kipindi hiki ambacho tunakwenda kwenye high season, hasa kipindi hiki ambacho tayari mikakati mingi imeshawekwa na wizara yetu ya afya, na sisi kama mkoa wa Arusha mikakati yote tumeielewa, tumeichukua na tunaweza kuifanyia kazi ili kuhakikisha kwamba Watanzania wa mkoa wa Arusha wanabaki salama, lakini pia na shughuli halali za kujipatia kipato zinaendelea kama ambavyo Mheshimiwa Rais amekuwa anaelekeza na kusisitiza mara kwa mara.